Kwenye swala zima la stress management, imeonekana kwamba kitu cha muhimu zaidi kwenye stress management sio kile ambacho kinatokea, sio stress ambayo inatokea, ila ni sense of control ya mtu, kwamba unahisi una uwezo gani wa kucontrol kile ambacho kinatokea. Labda ni financial problem inatokea ama ni relationship problem. Sense of control ya kwako, kwamba unahisi unawezaje ukacontrol kile ambacho kinatokea, hicho ndicho kinachoamua stress inamuathiri mtu kwa kiasi gani. Kwa mfano, chukulia kuna watu wawili, wote wamekutana na challenge ya kifedha labda. Mmojawapo ana supportive family ambayo inaweza ikamsaidia, mwingine hana chochote, hana mtu yoyote ambaye anaweza akamgeukia kumweleza hiyo issue. Hawa watu wawili wamekutana na same stressor, lakini namna ambavyo stress itawaathiri hawa watu ni tofauti. Mmoja itamuathiri au haitamuathiri kabisa na mwingine itamuathiri zaidi. Kwa hiyo issue kubwa kwenye stress management ni kuangalia wewe namna ambavyo unaweza ukacultivate sense of control. Inaweza kuwa ni kupitia kutengeneza cycle ya watu ambao wanaweza wakakusaidia kipindi cha stress,